Na katika taarifa nyingine, gavana wa jimbo la Nairobi Mike Sonko huko Kenya amekanusha mashtaka ya ufisadi dhidi yake alipofikishwa mahakamani hii leo kwa tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi yake. Hata hivyo, wasiwasi mkubwa umeibuka katika uongozi wa jimbo la Nairobi ikizingatiwa kuwa gavana wa Nairobi hana naibu. Gavana huyu ni kipenzi cha watu wanaoishi katika mitaa ya mabanda kutokana na anavyohudumia watu maskini. Lakini licha ya onyo kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu ufisadi, suala hili bado limesalia kuwa donda sugu nchini Kenya kwa miaka nyingi. Iwapo gavana huyo atazuiwa kuingia ofisini, basi huenda spika wa bunge la kaunti ya Nairobi akachukua usukani kwa siku 60, kwani gavana hana naibu. Masaibu ya gavana Sonko yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akipigilia msumari kuwa ni sharti wafisadi wote wabebe msalaba wao na bila kutegemea watu wengine.
Wakati ulikuwa unafanya mambo ya ufisadi, hukuwa na familia, hukuwa na jamii, hukuwa na kanisa, uliiba peke yako. Beba msalaba peke yako, usiingize mambo mengi. Kuna njia ambaye sisi na tunaamini ya kwamba kila mmoja wetu is innocent until proven guilty, na kuna njia taratibu ambazo twafuata kuhakikisha ya kwamba kila mtu anapata haki yake ya kujitetea.